Mara ya kwanza tulionana kwenye Global. Na sijui ni Global ile ilikuwa ikimfanyia interview pale. Yeah. Wallahi akanambia, Sharifu, mimi ninachohitaji ni dua yako, naelekea katika ardhi ya India. Na alipofika India alinifahamisha, mpaka SMS niko nazo kwa WhatsApp. Yani SMS ambazo tulichati na voice alinitumia ipo hapa alipokuwa India. Sharifu, nahitaji nipate dua yako. Na haya wallahi wa billahi siyasemi kwamba najionesha. Voice ipo ambayo alinitumia na SMS ambazo tulikuwa tukichati kwamba yuko India. Mauti yapo, ila tunatofautiana kati ya kuondoka, tunaondokaje? Na hii ndiyo lazima watu washtuke, tujiandae na safari ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Anytime, muda wote sisi tunarudi kwa Mwenyezi Mungu. Sisi sote ni maiti watarajiwa. Wewe ni maiti mtarajiwa, unanitizama ni maiti mtarajiwa, mimi ni maiti mtarajiwa. Tatizo sio kufa, unakufaje? Shekhe, uchawi upo. Uchawi wallahi wa billahi, wallahi labda niapie haki ya Mungu, shekhe, uchawi upo. Uchawi na wachawi wapo.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Sheikh Sharifu, kwa mwaka huu 2025 tayari tumeshapata majonzi kadhaa, lakini pia hili nalo ni jonzi kwa wasanii.
Yeah.
Msanii wetu ambaye alikuwa akitibiwa akipata matibabu huko India, Carolina Hawa almaarufu kama Carina, amefariki dunia siku ya jana tarehe 15 2025, na ni siku ambayo alitakiwa arudishwe Tanzania kwa mujibu wa familia kwamba tayari alishapatiwa matibabu na kilichokuwa kinamsumbua kikubwa ni utumbo, tumbo wanasema, kwa sababu alifanyiwa operation mara 9 tofauti tofauti. Unalizungumziaje hili, lakini pia kwa simanzi hii ambayo Watanzania tumeipata na kwa wasanii pia?
Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Naam. Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ametukuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeumba mauti. Aliyeumba mauti ili atupime nani atakayefanya matendo yaliyokuwa ni mema. Ni swali zito na ni interview nzito ambayo sikutaraji kama nitaweza kuifanya, kwa sababu aliyokufa kwanza alikuwa ni katika watu wangu wa karibu, na kabla hajaenda ardhi ya India mimi alinitafuta kwenye DM.
Naona unaumia, pole.
Alini DM ambia naomba namba ya Sharifu. Nilipoona jina lake lile nikasema huyu mtu namfuatilia. Mara kwanza tulionana kwenye Global. Na sijui ni Global ile ilikuwa ikimfanyia interview pale. Yeah. Wallahi akanambia, Sharifu, mimi ninachohitaji ni dua yako, naelekea katika ardhi ya India. Na alipofika India alinifahamisha, mpaka SMS niko nazo kwa WhatsApp. Yani SMS ambazo tulichati na voice alinitumia ipo hapa alipokuwa India. Sharifu, nahitaji nipate dua yako. Na haya wallahi wa billahi siyasemi kwamba najionesha. Voice ipo ambayo alinitumia na SMS ambazo tulikuwa tukichati kwamba yuko India. Na mara ya mwisho aliniambia amefanya operation zaidi ya 9. Nikawa ni mwenye kulia, naambia Sharifu usilie. Hivi mpaka sasa niko uzuri na niko vizuri sana, naendelea vizuri, na matumaini yangu nitarudi Tanzania nchini hali ya kuwa ni mzima. Lakini jana, na ilikuwa ni siku ya Jumatano jana, Jumanne nimepata habari. Jumanne ilikuwa ni tarehe 15. Nimepata habari ya msiba. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ni msiba mkubwa sana. Kusema kweli kaumwa sana. Na niombe tu watu usiwe sababu ya msiba huu sasa kuanza kusema karogwa, kwa sababu bwana imani za kishirikina zimetumika pale, sijui karogwa akapigwa, sijui kafanya hivi. Msiba ushatokea. Na katika mu'min anatakiwa aamini kadari za Mwenyezi Mungu. Kufa ni kadari za Mwenyezi Mungu. Huyo mchai mwenyewe akija kukuroga, kukupiga zongo, kama Allah hajataka zongo halikupati.
Yeah. Hata wewe ukisema unikusudie ubaya, Mungu kama hajapanga yani hawezi fanya whatever. Kwa hiyo lolote linalotupata sisi tuamini, tuwe na itikadi kwamba lolote lile linalotupata analipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iwe ni kheri, iwe ni shari, vyote vinatoka kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kipindi hiki ni kipindi kigumu sana. Misiba hii imekuwa misiba ya wanaondoka. Naweza kusema kwani wasanii hawafi. Wasanii wanakufa, kila chenye roho kitarudi kwa Mwenyezi Mungu. Sasa bwana, hata mmoja nimesikia, nimeona mtu mmoja huyu, Mungu atoa msamee, anasema mama yake Meja Kunta kafa, Meja Kunta kamtoa kafara. Inna lillahi.
Wanasema hivyo.
Watu wanasema hivyo. Nimesikia maneno haya kwa masikio yangu. Maana yake sasa wasanii hawafiwi. Ndio nakuuliza, wasanii hawafiwi?
Wanafiwa.
Mauti yanamfika mtu yoyote. Jamani, tulikuwa tuna wangapi jamani? Viongozi, bwana, tumeshuhudia viongozi wakifa bana, ndugu yangu. Tena maraisi, mtu analindwa, malakal mauti anapita anachukua roho.
Pendwa kabisa.
Kwa hiyo ni msiba mkubwa sana, na nilikuwa niko na nafasi kwa dada yangu Carina huyu ambaye nilikuwa pia ni mtu wangu wa karibu, tukifahamiana hivyo kupitia mitandao. Sikuwahi kumuona live, hatukuwahi kuonana live, lakini tulikuwa tukifanya mawasiliano na nilikuwa nikimfanyia dua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, sina hasara kusema, ila nasema kwamba msiba huu isiwe ni sababu ya kutufarakanisha. Hata wale wanaosema sema watu mtandaoni, isije kuwa ni sababu sasa ya kuanza kusema bwana karogwa kafa na nini. Ndio ishatokea, amerogwa, amepigwa.
Watu wanasema amerogwa.
Uchawi kwanza upo shekhi, lakini just kwamba uchawi hapa sasa tusiupe nafasi. Hebu tuipe nafasi kazi ya Mungu. Yeah. Yani hebu tuiache, tuipe nafasi ya Mungu ile Mungu aliposema kila chenye nafsi kitaonja mauti.
Na mambo ya uchawi.
Mungu anamwambia mtume, wewe ni maiti na wanaokufuata wote ni maiti. Hii nafasi yani ukishajia, yani ukishaipa hii nafasi huwezi kuanza kuwaza sana. Mauti yapo.
Lakini wanasema kwamba familia inasema kwamba alishafanyiwa operation tayari na ilitakiwa tarehe 15 arudi Tanzania. Baada tu ya taarifa hizo ndo kilichomkuta ndo hichi ambacho
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Huyu ndiyo Mwenyezi Mungu aliyotakasika Mwenyezi Mungu. Allahu akbar. Alladhi, Mungu ambaye biyadika alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu ambaye ni khaliqul makhluqat. Mwenyezi Mungu ambaye ni faala mimma yurid. Mwenyezi Mungu ambaye kila jambo ni muweza. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu ambaye ana power anytime, ambaye anaweza kufanya lolote Allah na asiulizwe. Huu ndo uwezo wake Mungu. Haya ndiyo pia ilivyokuwa mauti. Hadha huwa almauti. Haya ndiyo mauti, ambao mauti haya yanakuja ghafla, yanakuja ghafla, yanakuja ghafla. Wangapi walilala hawakuamka? Wangapi tulikuwa nao hawakumwa? Mauti yamekuja yamewachukua. Wangapi walikuwa wana shida haumwi? Hasema msemaji, almauti haqqa tatafarraku min alasbabi. Mauti yapo, mauti na haki yapo kwa kila mmoja, kwa kila chenye roho, ila tunaotofautiana katika kuondoka. Unaondokaje? Huyu ameondoka ni kwa ajali, huyu ameondoka ni kwa pressure, huyu ameondoka ni kwa mshtuko, huyu ameondoka ni kwa maradhi, huyu ameondoka ni kwa kichwa tu. Unajua hilo bwana Max, kichwa inaweza kuwa kichwa tu. Mwingine kimetoka kijichunusi kidogo amekikuna bwana huyu, ilikuwa chunusi akaikuna ikawa ni sababu. Mauti yapo, ila tunatofautiana kati ya kuondoka, tunaondokaje? Na hii ndiyo lazima watu washtuke, tujiandae na safari ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Anytime, muda wote sisi tunarudi kwa Mwenyezi Mungu. Sisi sote ni maiti watarajiwa. Wewe ni maiti watarajiwa, unanitizama ni maiti mtarajiwa, mimi ni maiti mtarajiwa. Tatizo sio kufa kila mara kwa mara. Nimekuwa ni mwenye kusema unakufaje?
utaondoka vipi kwenda kwa Mwenyezi Mungu?
Allahu Akbar. Unaondokaje? Umejawa na damu za watu, una madeni ya watu, umewadhulumu watu, umewanyanyasa watu, umewadhalilisha watu, umewakamata watu, umewasingizia watu, wakakamatwa wakafungwa, ukawatia ndani watu kwa nafasi yako uliyokuwa nayo, Kwa kusema kwamba mimi bwana sitaki mtu awe juu yangu zaidi yangu mimi, ukawasingizia watu, ukawatesa watu, ukawasema watu vibaya watu, viongozi ukawakosea heshima, adabu, wazazi ukawafarakana na wazazi. Unakutana naje na Mungu siku hiyo? Shekhe, siku hiyo ni ngumu.
Wache
Tuache tofauti zetu shekhe, tuache tofauti zetu shekhe. Tuache tofauti zetu kabisa. Ifikie pahala tujue kwamba ipo siku sisi tutarudi kwa Mwenyezi Mungu. Hii ni dunia shekhe, life is too short. Wapo watu ambao walikuwa zaidi yetu sisi lakini wameondoka. Tuache haya masuala mabifu haya kuendelea shekhe. Tuiandae akhira yetu tu, just tujiprepare kwamba ipo siku sisi tutarudi kwa Allah. Magari, majumba, vitu vyote tulivyowekeza tutaviacha shekhe.
kubali kwamba lazima utarudi.
Ipo siku shekhe, tuache yani tuache ya magomvi ya kuvutana, hii inafaa, hii haifai, wewe nani, wewe Muislamu, mimi Mkristo. Tuache tofauti zetu shekhe. Tuache mabifu haya. Yaani vitu vidogo tu vitufarakanishe sisi.
Inawezekana.
Haiwezekani shekhe. Huku tunakokwenda shekhe ni kuzito.
Sawa. Kwa kifo hiki cha mpendwa wetu Carina almaarufu kama Carina, ambaye aliwahi kuwa Hawa, lakini pia jina lake la umaarufu ni Carina, ambaye aliwahi kuwa ni video vixen kabisa mwanzoni kabisa, na akaja kuwa msanii wa movie.
Yeah. Hawa jina lake.
Wakati amerudi Tanzania, kuna siku aliwahi kusema, tuliona video yake, anasema kwamba aliyeniloga jamani, naomba mniachie, nimeteseka vya kutosha. Mmeniroga, nimeteseka vya kutosha. Kama kuna mtu aliyeniroga naomba mnipumzishe. Unaona haya maneno alikuwa anaamini kwamba kuna baadhi ya watu labda wamemfanyia ubaya.
Yes, nikwambie shekhe, uchawi upo. Uchawi wallahi wa billahi, wallahi labda niapie haki ya Mungu shekhe, uchawi upo. Uchawi na wachawi wapo na mazongo yapo.
Sema haijakukuta tu.
Mazongo makubwa tena uchawi mkubwa shekhe. Usione wagonjwa waliolazwa Muhimbili ukadhani wote kwamba ni maradhi tu. Watu wamerogwa shekhe. Watu wanajua kuroga, yani mtu anarogwa, baada ya kurogwa ule uchawi pia unarogwa shekhe. Unayo hiyo? Mtu anarogwa mpaka ule uchawi aliorogwa pia na uchawi wenyewe unarogwa.
Mtu analoga?
Maana yake ni uchawi ulioshindikana. Ndio utasikia mtu kafanyia operation 9.
Oh, kumbe.
Ndio mtu anajisikia vibaya akienda usarini anaambiwa bwana wewe hauna unacho. Uchawi wallahi upo na wanga wapo na Mungu akawaangamize. Na wanaotuumiza ni watu wetu wa karibu, wanaotufanya tu discourage ni watu wetu wa karibu. Mwenyezi Mungu ni shahidi. Maadamu halimpati mtu jambo ile Allah kataka. Shekhe, na wachawi ni watu wabaya sana katika watu ambao wanapambana nao, na nawaombea dua mbaya shekhe ni wanga.
Wachawi wanarudisha nyuma maendeleo.
Yaani unamroga mtu mpaka inafikia pala mtu anasema nisamehe bado, hata kama amekuchukulia mme au amekuchukulia mke wako. Kuwa na huruma shekhe. Uchawi shekhe unauma. Baba, shekhe uchawi unauma kuliko kitu chochote shekhe. Shekhe uchawi unauma. Shekhe alijakupata shekhe.
Sijakutana nayo tu.
Yeah.
Lakini uchawi upo.
Mimi shekhe nakupa hii sijaikupa. Mimi mwenyewe nishaikupigwa zongo moja. Yeah.
Je, uliwahi
Ndio maana shekhe nina hasira sana na wachawi shekhe. Yeah, mimi nishai kujaribiwa shekhe. Chawi sasa ngoja tukupige shekhe, nilipigwa mimi zaidi ya miaka 2 niko ndani. Yeah. Huu mguu wangu sijai kuonesha leo ndo nakuonesha. Unaona mimi huu mguu wangu, ngoja nikuoneshe. Unaona hapa mguu wangu? Unaona hapa mguu wangu? Nakuonesha sehemu ambayo mimi niliwahi kurogwa hapa shekhe. Unaona hapa, hapa unapaona hapa hapa. Hapa, toa mic vizuri hapa.
Okay.
Hapa hapa unapaona. Hapa mimi hapa sikuzaliwa hivi. Hapa shekhe ilikuwa ni zongo la kichawi.
Ulipigwa
Nilipigwa na wanga hao, lakini nilipambana nao kwa idhini ya Allah.
ukiwa na miaka mingapi?
Yani nilikuwa nina age nadhani ni kama ya age ya miaka 10 au 11 kwenye age hiyo. 10 11. Shekhe, mpaka watu wangu walikuwa wakilia sana shekhe. Hapa mimi ilianza kama mithili ni ya jipu shekhe.
Kama jipu tu.
Kama jipu hapa tu kile, unaona hii alama mpaka leo haijafutika. Sasa kama shekhe, mguu ulivimba shekhe, asubuhi na jioni nilikuwa najaza mabeseni 4 ya usaa. Yeah. Nimekwenda usari zaidi ya 6 shekhe. Kila ninapokwenda naambiwa mguu wangu ukatwe.
Katwe.
Yeah. Ili nakupa hataki kusema shekhe. Ndio maana tunaposema uchawi shekhe, usije ukafikiri uchawi shekhe ni jambo rahisi. Shekhe, uchawi ni mbaya, uchawi unauma. Ukisikia mtu anakuambia uchawi hamna shekhe, huyu alijamkuta.
Kutana nayo.
Ukisikia mtu anakuambia hizi habari za kishirikina shekhe, wapo watu kweli wanakufa kwa imani za kishirikina. Hili nakupa. Wapo watu wanakufa sio kwa watu wanakufa ni kwa imani za kishirikina shekhe. Yeah. Shekhe, uchawi unauma shekhe, uchawi kitu kingine shekhe.
Ilikuwa jukwaje hadi ukawa hivyo?
Nilipigwa tu mimi, nilienda, hii ni story na share na wewe nakupa hii surprise hii Sheikh. Nilikwenda kumfanyia mtu dua, kwenye kumfanyia dua basi nikaota kwamba nimezungukwa na watu, wale watu wananigombania mguu wangu kuuvuta. Basi ile ndoto, na ndoto hizi Sheikh zina maana makubwa sana. Ukiwa unaota unaona ndoto hiyo inajirejea rejea, basi ujue hiyo ndoto inakuwa ni ya ukweli Sheikh. Basi nikaota navuta vuta mguu, asubuhi nikaamka najikuna kuna na kutizama, yalla.
Uliota mara ngapi umesema kama mara moja?
Mara moja tu Sheikh. Yeah. Na hiyo ilikuwa ni baada ya kwenda kumfanyia mtu dua mmoja ya viongozi wakubwa, sisemi ni nani.
Kwa hiyo kama kweli.
Kwenda kumfanyia dua alikuwa na jambo moja kubwa sana. Yeah. Yani amepigwa stroke mwili mzima, amekalishwa chini. Mimi nikaenda kumtibia. Ya, na uchawi ni ghali, uchawi Sheikh unanunuliwa. Mazongo haya mtu ananunua uchawi. Nenda kwenye maduka ya madawa haya, uliza mimi nataka maji ya maiti yaliyobaki kwenye kumwoshea maiti. Ndio maana Mtume akasisitiza jiosheni maiti ndugu, jiosheni maiti zenu. Yeah. Kwenye kuzika unaona vile vipande vya sanda vile, mtu akikipata kile kipande cha sanda tu kilichobaki, Sheikh anaweza kufunga ukafika mpaka India ukamaliza mausari yote na ukarudi hapa, au usirudi.
Ukarudi. Sababu yule mtu ashazikwa.
Watu wanahangaika, watu wanahangaika shekhe. Uchawi upo na tunawaambia wanga wachawi, ipo siku mtakuja kukutana na Allah, nyie endeleeni tu kuwaroga watu. Na shekhe wanaotuumiza sisi shekhe ni watu wetu wa karibu.
Hawajui ile kwamba ndugu zetu, marafiki zetu,
Yeah. Wazalamu wanasema kikulacho kimo nguoni mwako. Waswahili wanasema. Yeah, kikulacho kimo nguoni mwako. Adui wako ni wa karibu.
yule ambaye anakufahamu
Yani adui wako ni wa karibu, yule anayekufahamu. Wanaotutesa shekhe ni ndugu zetu wa karibu, na ambao hawapendi maendeleo yetu shekhe ni watu wetu wa karibu. Adui wa Muislamu ni Muislamu mwenzake. Adui wa shekhe ni shekhe mwenzake. Adui wa mchungaji ni mchungaji mwenzake. Adui wa Mkristo ni Mkristo mwenzake shekhe. Adui uko naye hapo hapo, unaswali naye na unamswalisha, huyo huyo ndo adui yako huyo shekhe.
hataki uendelee.
Hataki uendelee. Moja ya mama kaenda Oman, shekhe, unaona hawa kina dada wanaenda Omani kutafuta kazi shekhe. Shekhe tuwahurumie sana shekhe.
Wanakutana mazito.
Wanakutana na mazito. Moja ya mtu, wengine wako kule Omani mshekhe, moja ya mtu watu wanakwenda Omani, ni story hii, sina ushahidi nao uhakika zaidi. Ndio mimi, sisi masharifu, sisi watu wa twarika huwa tunasema vitu ambavyo tuna uhakika navyo. Moja ilisemekana kwamba miaka 10 iliyopita kuna mdada mmoja alikwenda kule Omani akawa anafanya kazi. Alipofika kule Omani akapewa kazi ya kumnyonyesha kenge. Na watu wanasikia kwamba mtu akiwa Omani kule anafanya kazi, wanajua kwamba huyu mtu labda anafanya kazi ya kawaida, anafagia fagia. Shekhe wanafanya kazi ngumu sana shekhe, wa dada zetu walikuwa Omani shekhe, wanaosha mavyombo, wanapiga madeki, wanasafisha majumba. Unakuta jumba lina vyumba zaidi ya 10, vyote kila siku asubuhi uamke na uvifanyie usafi. Unakuta nyumba ina familia zaidi ya watu 9. Maana yake wewe unakuwa mlezi, ujue kula yao, unawapikia chai, unatandikia, unapula, unafua nguo. Shekhe wahurumie hawa. Moja ya mama amejichanga, hii ya ukweli niko nayo ushahidi. Mama akajichanga, amefanya kazi, huyu ni mlangi. Basi anatuma pesa ajengewe na ndugu yake, ametuma pesa ili akirudi apate sehemu ya kuweka ubavu wake. Shekha anarudi, shekha amekuta kiwanja kimenunuliwa bondeni, kile kiwanja cha 200,000 bondeni kiko hivi. Huo msingi namna ulivyojengwa unasukuma hivi na kidole cha shahada, msingi unadondoka. Dada akazimia pale pale. Kaja kwangu anambia, Sharifu tufanyeje?
Makubwa.
Makubwa shekhe. Kwa hiyo shekhe nikwambie uchawi upo.
Mauzauza ya.
Ya, mauzauza yapo. Tusianze kujiji sana shekhe. Uchawi upo na wachawi wapo na wachawi wanaloliamua, wakikutaka wachawi wanakupata. Labda Allah hataki.
Labda hala tu haingilia.
Mungu aingilie kati, kwa sababu halikupata jambo ila Mungu ametaka. Hautopatwa na jambo lolote Bwana Max ila Mungu amelitaka. Firdaus TV. Mungu awe, yani huwezi kupata jambo, kuwa na imani hiyo, just kuwa na imani hiyo. Yeah. Yasini ni dawa lakini uwe na mbio. Yasini ni dawa lakini uwe na mbio. Wewe ukikaa Mungu atanisaidia, Mungu atanisaidia, hauna hautengi ibada, unalala tu kama mnyama anavyolala, ufanye dua, ufanye ibada, basi yatakupata.
Atakupata.
Yatakupata shekhe, uchawi upo. Mimi nalisema haya kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu uchawi shekhe mimi umenipata. Na hao walionifanyia haya niliwakamata, nikawapa cha mtema kuni. Mimi si mwamba bwana.
Ndugu Zako wa karibu walikuwa ni ndugu zako?
Katika hao pia ndugu alikuwemo. Yeah. Sitaki nimtaji. Baraini siri yangu, nataka nikwambie niliwakamata wachawi sababu mimi ndo kiboko wao, ndo mume wao wachawi. Na mimi haya huwa nayasema mara kwa mara, huwa nayasema.
Ukitamka mara kwa mara.
Ya, ukijichanganya ndani ya 18 zangu, simtishi mtu mimi. Yaani ukijichanganya ndani ya 18 zangu, ukijichanganya tu ndani ya 18 zangu, ukaingia ndani ya 18 zangu, yani ukaingia nikakujua kwamba fulani wewe unayakamata maisha yangu, fulani wewe unalifuatilia mimi, fulani wewe ndio unataka kunikwamisha. Shekhe, nikikukalia kikao shekhe uamki. Nikikaa nikamwambia Mungu, ujue mimi ni kipenzi chake Mungu. Mnalijua hilo? Mimi ni kipenzi chake Mungu. Nikisema uamki shekhe uamki. Yeah. Namwambia Mungu mtelemshe mshipa, mpopoe macho yasione.
Sawa, neno lako moja.
Neno langu moja kwa msiba huu wa dada yetu Hawa, anaitwa jina la uigizaji Carina.
Karibu.
Mungu aipe subra familia na msiba. Narejea nasaha zangu za kila siku hizi. Waliofiwa msiba usiwagawe, waliofiwa imani zenu ziwatume kwamba ndio wakati wa Mungu sasa. Yeah, kwamba iwezekani kapona alafu kafa, no. Huu ndio wakati wake Mungu na huu ndio uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Cha muhimu ni kumwombea sana dua, na inshallah nami msibani nitakuwepo. Nitakwenda kuwapa pole na kuzika inshallah nitakuwepo. Taarifa ya msiba ni lini? Tutapeana taarifa, mtanijuza nyinyi waandishi wa habari mnajua sana. Kwa hiyo mtanijuza nami nitakuwepo kwenye kuzika na katika dua inshallah nitawapa dua inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu sote atujalie kila la kheri, atutilie baraka, atupe umri mrefu wenye manufaa, agufulie wazazi wetu wote, awasamehe baba zetu, mama zetu waliokushatangulia mbele za haki. Na sisi Mwenyezi Mungu atujalie sisi hatujakamilika, ukamilifu ni wake yeye Mwenyezi Mungu aliyokuwa ni mmoja. Aijalie nuru nchi yetu ya Tanzania, itilie baraka na rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, na Mungu ainawirishe wilaya hii ya Mkuranga ambaye mbunge wetu ni Abdallah Hamisi Ulega, waziri wa mifugo, naye pia tunamuombea sana dua. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri na Mwenyezi Mungu amjalie salama. Wa ila lika, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa billahi tawfik.
Yes. Bwana mpenzi mtazamaji, huyu ni Sheikh Sharif Firdausi au sio bwana?